Mheshimiwa mgombea, mwitikio huu unaouona wa Watanzania katika mikutano yako ya kampeni inatokana na msemo mmoja wa Waswahili, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Na nayazungumza haya, ukija kwetu sisi kundi la vijana, ukituuliza tunakumbuka vyema sehemu ya ponyo, tiba, nguvu, ari wewe uliotutia katika mapambano yote yanayohusu vijana na katika ajenda zote zinazowahusu vijana. Mheshimiwa mgombea, sisi tunakukumbuka vizuri zaidi. Wewe ndio uliokuwa championi wetu wa swala zima la ajira ambalo lilikuwa ndio kizungumkuti mkubwa wa vijana wa Kitanzania wakiwemo wasomi na waliokuwa sio wasomi. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu, wakati unaingia katika kiti cha urais kwa muda wa miaka 5, vijana sisi hatukupatiwa ajira. Aliyekuja kutupa ponyo, aliyekuja kutupa tiba na jemedari wetu katika swala la ajira sio mwingine ni Samia Suluhu Hassan. Lakini leo Mheshimiwa mgombea wetu, ukienda pia kwa vijana wasomi vyuo na vyuo vikuu, wapo hapa sehemu ya wakilishi wao, wanakukumbuka na tunakukumbuka sehemu ya fedha ya kujikimu uliotuongezea ili vijana wako tuendelee kusoma vyuoni kwa ari na morali bila ya stresi. Lakini pia leo Mheshimiwa mgombea wetu, tunakumbuka mikopo hii ya elimu ya juu na hususan nazungumzia katika maeneo mawili. Moja, kuongeza idadi ya vijana watakaoendelea kufaidika na fursa za mikopo. Lakini kama hiyo haitoshi, wewe ndio championi wetu kwa wanafunzi wanaosoma elimu ya juu ya chuo cha kati kwa kuhakikishia wanapata mikopo. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgombea wetu, msafara wa Mamba Kenge pia wamo. Serikali yako ya awamu ya sita iliendeleza kutoa uwezeshaji kwa vijana. Leo ukituuliza vijana, nani championi wetu katika masuala mazima ya uwezeshaji, ni wewe. Ulipoingia, ulivyoona utaratibu haujakaa vizuri, fedha zile hazifiki kwa vijana ambao ndio kundi kubwa la wakusudiwa, akina mama na watu wenye ulemavu, ukahakikisha unaweka utaratibu mzuri ili fedha zile leo nataka nikwambie zinafika kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgombea wetu, wewe pia ndiye mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tulianza uchaguzi mwaka 2024 kwa nafasi hizi za serikali za mitaa. Lakini baada ya hapo tumekuja katika uchaguzi huu mkuu kwa nafasi za udiwani, uwakilishi kwa kule Zanzibar na ubunge. Tunakumbuka kupitia mkutano mkuu maalum uliofanyika katika mtandao, ulituahidi ukasema katika uongozi wako unatamani kwenda kutoa nafasi nyingi kwa vijana waende wakashindane na wengine kwa kugombea. Nataka nikwambie haikuwahi kutokea, imewahi kutokea vijana kuaminiwa, lakini haijawahi kutokea kama ilivyo katika uongozi wako. Leo nikiwasimamisha madiwani, nikiwasimamisha wabunge, tunayo idadi kubwa ya vijana wanaoenda kuwakilisha vijana wenzao. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa mgombea wetu, sisi kundi la vijana tunaposema Oktoba tunatiki, hatusemi kwa sababu ya uchawa, bali tunayasema hayo kwa sababu kwa Tanzania hii hatumuoni mwanasiasa anayeweza kwenda kuitengeneza kesho yetu iliyo bora, iliyorutubika na iliyonawirika kama sio Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgombea wetu, nikushukuru sana kwa nafasi hii uliyotupa. Viva vijana, viva!